Jambo Leo, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe na gazeti la Mwanaspoti ambalo linaandika habari za michezo na burudani. Tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika Maalim Seif, Profesa Lipumba jino kwa jino, viongozi waliokuwa Zanzibar wafuta mpango wa kwenda Buguruni leo wakihofia shari. Meja mstaafu mbaroni kwa ujangili Dar es Salaam, una sifa za kuwajibika, soma ndani jarida la ajira na kazi. Hii habari inapatikana ukurasa 25. Wasomi wataja mambo 7 ATCL kujiendesha, ni habari inapatikana ukurasa wa 6. Fedha za escrow zamtisha Profesa Tibaijuka. Aliyekuwa waziri katika serikali ya awamu ya 4, Profesa Anna Tibaijuka amekataa dola za Marekani 100,000 sawa na milioni 200 zilizoambatana na tuzo aliyoipata nchini Marekani wiki iliyopita. Tibaijuka ambaye alikuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi aliondolewa katika wadhifa huo na rais wa awamu hiyo Jakaya Kikwete baada ya kupokea mgao wa fedha zilizochotwa katika kaunti ya Tegeta Escrow kwa ajili ya shule anayoisimamia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Asilimia 51 wataka mikutano ya hadhara ya siasa. Tuangalie ukurasa wa pili, twaweza sema asilimia 51 wanataka mikutano ya hadhara ya siasa. Marjorie Mbilinyi afafanua hoja ya elimu. Lakini kwenye ukurasa wa 3 Profesa Tibaijuka akataa kupokea milioni 200 kukwepa ya escrow. Pato la taifa laongezeka kwa shilingi trilioni 13.6. Pato la taifa kwa bei ya sasa linatarajiwa kukua hadi kufikia trilioni 104.4 kwa mwaka huu kwa bei ya sasa ikilinganishwa na shilingi trilioni 90.8 za mwaka jana, ikiwa ni ongezeko la trilioni 13.6 kutokana na kuwapa viashiria chanya vya ukuaji wa uchumi. Habari picha aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Kagera Amantius Msole akishuka kwenye gari la polisi alipofikishwa katika mahakama ya mkazi Bukoba jana na kusomewa mashtaka mawili kwa kula njama ya kutenda kosa na kutumia madaraka vibaya kwa lengo la kujipatia faida kwa kufungua akaunti ya kupokea michango. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi, lakini pia kuna habari picha nyingine inaonyesha Profesa Lipumba pamoja na Maalim Seif ambao wote ni viongozi wa CUF. Gazeti la Majira lenyewe limeandika Rais Magufuli si dikteta, ni maneno ya Twaweza kutokana na utafiti waliofanya. Ni matokeo ya utafiti ya asilimia 50 wapinga maandamano, wengi waunga mkono demokrasia ya vyama vingi. Ole Sendeka Zitto wachambua majibu ya utafiti. Tibaijuka hofia ya escrow akataa zawadi ya bilioni 200, sema lengo ni kuepuka yaliyowahi kumkuta. Sio bilioni 200, ni nafikiri wamekosea tu kuandika, bali ni milioni 200. Viongozi wa dini kupelekana polisi ni aibu, ni maneno ya Mwigulu Nchemba, waziri wa mambo ya ndani. Bombardier kupaisha Tanzania kiuchumi, ni maneno ya Semboja ambayo habari inapatikana ukurasa wa 3. NBS pato la taifa la kuwa kwa asilimia 7.9. Ukurasa wa pili, lazima kieleweke, bilioni 8 zilizochotwa NICOL, ni maneno ya Mosha. Wakati mkutano wa dharura wa wanahisa ya kampuni ya uwekezaji ya taifa NICOL ukitarajiwa kufanyika Oktoba 2 mwaka huu, maandalizi ya mkutano huo yanaendelea vizuri. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari Dar es Salaam jana, mwenyekiti wa NICOL Felix Mosha alisema swala linalohusu utoaji wa fedha zaidi ya bilioni 8 kwa udanganyifu kwenye akaunti ya kampuni hiyo lazima lipatiwe majibu. Walimu Moshi waiomba serikali walipe bilioni 1.1. Viongozi wa dini kupelekana polisi ni aibu, ni maneno ya waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba. NBS ni ofisi ya takwimu taifa imesema pato la taifa la kuwa kwa asilimia 7.9. Vigogo TRL kusomewa mashtaka Oktoba 24 ni habari zinazopatikana ukurasa wa 3. Na hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha Rais Magufuli akisalimiana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kabla ya kuanza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu Dar es Salaam jana. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Tuangalie gazeti la Uhuru lenyewe limeandika wengi wataka siasa ziwekwe pembeni, asilimia 60 waunga mkono maandamano ya ukuta kupigwa marufuku, sababu ni viashiria vya uvunjifu wa amani. Sendeka walipua Chadema. Pato la taifa la paa, shughuli za uchukuzi, uhifadhi gesi, madini zachangia ongezeko hilo. Sakata fedha za tetemeko, meneja CRDB kizimbani. Profesa Tibaijuka asema wananionea donge lakini bado napeta. Hii ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Tanzania yaridhia rasmi ujenzi wa bomba la mafuta, wawakilishi waifanyia marekebisho katiba ya Zanzibar. Ukurasa wa 3, Majaliwa apokea michango ya milioni 600 maafa ya Kagera.
Shilingi milioni 50 kila kijiji mwakani. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema mpango wa kutoa milioni 50 kwa kila kijiji ulioahidiwa na serikali unatarajiwa kuanza mwakani baada ya kupitishwa kwa bajeti ya serikali ya mwaka 2017 kuelekea mwaka 2018. Kesi ya vigogo TRL kuanza kusikilizwa. DC yaagiza kukamatwa mwenyekiti alichochea viboko kwa walimu. Habari picha ya Rais Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima, Lipumba kichwa ngumu, amkaribisha Maalim Seif ofisini ya wapiga stop bunge na mamea. Zitto asema tunaongozwa kidikteta mambo leo, nusu ya walimu madaktari hawafanyi kazi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Vigogo Kagera kortini kwa akaunti feki. Habari inapatikana ukurasa wa 2 wa haraka wa Tundu Lissu kwa Profesa Lipumba. Tuangalie ukurasa wa pili. Ukurasa wa pili umeandika vigogo Kagera kortini kwa akaunti feki, pato la taifa lafikia trilioni 11.7. Profesa Tibaijuka akataa tuzo za mamilioni. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Mwanajeshi mstaafu kortini kwa meno ya tembo. Ni mwanajeshi mstaafu jeshi la wananchi Tanzania mwenye cheo cha Meja Salum Kamota mwenye umri wa miaka 74 na wenzake watatu wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka 6 yakiwemo ya uhujumu uchumi kwa kukutwa na meno ya tembo yenye thamani ya zaidi ya milioni 190 na silaha. Nusu ya madaktari walimu hawafanyi kazi ni habari inapatikana ukurasa wa 3. Utafiti kuhusu utoaji wa huduma za elimu na afya umebaini kuwa karibu nusu ya walimu na madaktari nchini hawafanyi kazi kutokana na kushindwa kuwepo kazini bila taarifa maalum. Utafiti huo uliofanywa mwaka 2014 na taasisi ya utafiti wa uchumi wa Afrika AERC kwa kushirikiana na shirika la utafiti la kupunguza umaskini REPOA umebaini kuwa asilimia 47 ya walimu licha ya kuwapo kazini lakini hawaingii darasani kufundisha. Hatima ya ukuta kujulikana leo. Hatima ya kufanyika au kutofanyika kwa uzinduzi wa operesheni ya umoja wa kupambana na udikteta Tanzania UKUTA ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema utatolewa leo. Awali uzinduzi wa ukuta uliopangwa kufanyika Septemba mosi mwaka huu unaokwenda sambamba na maandamano na mikutano ya hadhara nchi nzima ulisitishwa hadi kesho. Uamuzi huo wa Chadema kusitisha ukuta ulifikiwa baada ya viongozi mbalimbali wa dini, asasi za kiraia ikiwemo mjane wa hayati baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, Mama Maria kuomba kusitisha ili kutoa meza ya mazungumzo kati ya serikali ya Rais Magufuli. Hata hivyo, bado Rais Magufuli hajajibu ombi la viongozi hao wa dini la kukutana naye na kufanya mazungumzo ya hali ya kisiasa ilivyo. Serikali yajifunga kwa UN ni habari inapatikana ukurasa wa 3. Habari picha inaonyesha viongozi mbalimbali wa chama cha CUF ambapo inamuonyesha Maalim Seif, lakini pia kuna picha ya Profesa Ibrahim Lipumba, kuna picha inamuonyesha Julius Mtatiro, kuna picha inamuonyesha Magdalena Sakaya mbunge wa Kaliua, lakini kuna picha inamuonyesha Kambaya pamoja na Mazrui. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tuangalie gazeti la The Citizen ambalo linaandika lugha ya Kiingereza. Kuna swali linauliza Magufuli ni dikteta? Ndivyo utafiti unavyosema, na hapa kuna asilimia 95 ambao unafikiria kwamba unataka serikali ikosolewe, lakini kuna asilimia 69 ambapo wanaona serikali inaongozwa kwa njia ya demokrasia itakuwa bora zaidi, lakini asilimia 86 inaamini kwamba Tanzania inahitaji mfumo wa vyama vingi zaidi, na asilimia 80 inasema kwamba asilimia 80 inasema kwamba vyama vya siasa vya upinzani wanatakiwa waisapoti serikali au waiunge mkono serikali katika kuleta maendeleo ya nchi. Ukurasa wa pili, JPM ni dikteta, ni kama swali, lakini pia hapa unaonyesha kwamba utafiti unavyosema kama nilivyokusomea hapo awali. Lakini pia kuna kwenye ukurasa wa 3 kuna habari inasema wanne kortini kwa kufungua akaunti feki ambayo ilikuwa inahusisha tetemeko la ardhi huko Kagera. Habari picha na inaonyesha miongoni mwa viongozi hao wanaoshikiliwa na jeshi la polisi na wakipelekwa mahakamani baada ya kufungua akaunti kwa ajili ya kuchangisha michango kwa wale wote waliokumbwa na tetemeko la ardhi huko mkoani Kagera. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Lakini tuangalie gazeti la Jambo Leo, Sauti ya Jamii, ambalo lenyewe limeandika Lipumba Maalim Seif uso kwa uso Buguruni leo.
Mmoja kuonana na IGP Mangu, mwingine apania kubadilisha viongozi. Zijue dalili tiba ya tezi dume. Mwanaume anayehisi kwenda haja ndogo mara kwa mara au kushindwa kuimaliza anapaswa kuchunguzwa ili kujua kama ana ugonjwa wa tezi dume. Escrow yamkosesha Tibaijuka dola 100,000 ambayo ni sawa na milioni 200. Marekani yazuia mali za maofisa wa serikali ya DRC Congo. Asilimia 95 wananchi wataka serikali ikosolewe. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Tuangalie ukurasa wa pili. Majaliwa ahamia Dodoma rasmi. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuhamia Dodoma leo akitekeleza ahadi ya serikali kuhamisha makao makuu yake mkoani humo. Maaskofu waonywa dhidi ya kujifanya watawala. Askofu kiongozi wa kanisa la Anglikana la Kiinjili Tanzania Ainea Kusena amesema tabia ya maaskofu kujiweka watawala baada ya kuwa wachungaji ni sababu kubwa inayochangia makanisa kuingia kwenye mgogoro. Tawa yasema kafu kuna ushindani wa demokrasia na udikteta. Vigogo 11 TRL kusomewa maelezo ya awali. Lakini kwenye ukurasa huu wa tatu, China achangia kupungua mizigo bandarini Dar es Salaam. Moyo waua watu milioni 17 duniani. Watu milioni 17.3 hupoteza maisha duniani kutokana na magonjwa ya moyo, huku watu milioni 23 wakitarajiwa kufariki dunia kwa sababu hiyo ifikapo mwaka 2030. Kwa mujibu wa takwimu hizo zitolewazo kila mwaka, asilimia 25 ya watu itatoka nchi zenye uchumi wa kati ikiwemo Tanzania. Hali hayo yalibainishwa Dar es Salaam jana na kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyoko Muhimbili, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya moyo duniani. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mohamed Janabi, Dr. Delila Kimambo alisema taasisi hiyo hupokea wagonjwa 200 kila siku wenye matatizo ya moyo. Habari picha inamuonyesha Profesa Lipumba pamoja na Maalim Seif ambao wote ni viongozi wa CUF, lakini kwa chini kuna habari picha inaonyesha wanawake wanadaiwa kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya wakitoka mahabusu kwenda kusikiliza kesi inayowakabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Tuangalie gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika pato la taifa la kuwa kwa kasi lafikia asilimia 7.9, sekta ya kilimo kinara. Benki ya Dunia yaitabiria neema Tanzania. Majaliwa atangulia Dodoma leo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Maalim Seif afutwa rasmi SMZ. Wakili Agushi azusha taharuki. Makamu halmashauri Moshi amezua taharuki kwa kufyatua hovyo risasi hewani. Tutaiangalia habari hii tutakapofika katika kurasa ya 9, lakini kwenye ukurasa wa pili pato la taifa la kuwa SMZ yamfuta rasmi Maalim Seif. Ni serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewasilisha marekebisho ya katiba ya Zanzibar ya 11 ya mwaka 1984 ambayo itatoa nafasi na kumpa uwezo rais wa Zanzibar kuchagua wajumbe wa baraza la wawakilishi bila kushauriana na kiongozi wa upinzani ambaye kwa sasa hayupo katika baraza hilo. Tibaijuka atema milioni 200, Waziri Mkuu Majaliwa atangulia Dodoma leo. Lakini kurasa wa tatu, asilimia 80 wataka vyama vya siasa kipaumbele kiwe maendeleo. Baraza la mawaziri laridhia ujenzi bomba la mafuta. Wakili kizimbani kwa kugushi mhuri wa NMB. Habari inapatikana katika ukurasa wa tatu. Tuangalie habari picha ambayo inamuonyesha Rais Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu Dar es Salaam jana. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Tibaijuka azikataa milioni 200 za zawadi, jela nje nje, wamiliki wa mabasi wataka madereva watakaonaswa na tochi wafungwe. Vigogo kaunti Kagera warudishwa rumande, Lipumba Maalim Seif ngumi za nukia. Waziri wa Nyerere afunguka kutohamia Dodoma. Taasisi ya moyo yapokea wagonjwa 200 kila siku. Habari inapatikana kurasa wa 4. Wamiliki wa mabasi wataka wanaovuka spidi wafungwe. Vigogo akaunti Kagera warudishwa rumande. Tibaijuka kataa zawadi ya milioni 200. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Lakini kwenye ukurasa wa tatu, waziri wa Nyerere afunguka kilichovuruga kuhamia Dodoma. Habari picha waliokuwa katibu tawala mkoa wa Kagera Amantius Msole katikati na mhasibu mkuu wa mkoa Simba Ufoo Swai aliyevaa miwani pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba Kevin Makonda Na wakiingia katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba jana, walisomea mashtaka ya kupanga njama ili kufanya kosa na kutumia vibaya vyeo au nafasi zao kinyume cha sheria. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Tuangalie gazeti la Mwana Sport ambalo linatufungulia kuangalia habari za michezo na burudani kwa magazeti mengine. Gazeti la Mwana Sport lenyewe limeandika Yanga yapigwa changa, Simba yawaachia basi Moro.